Hey, mambo vipi? Leo katika video hii kuna kitu ambacho cha siri sana na watu wengi wamekuwa wakifahamu. Leo nitakwenda kufahamisha. Kitu chenyewe ni tunaita God Mode katika Windows. Na kitu hiki kitakubali katika operating system ya Windows 10 na Windows 11. Kama wewe upo chini ya Windows hizo mbili, basi inaweza ikasumbua kwako isiweze kukubali. Na kitu ambacho kinafanyika hapa ni kuweza kutengeneza folder ambalo hilo folder litakwenda kukusanya list ya settings zote za Windows, utaweza kuzipata katika hilo folder. Vipi unaweza kufanya hivyo? Very simple, just kwa kuweza kutengeneza folder na kulipa jina folder lako, na hilo jina ambalo tutalipa litakuwa ni kodi maalum ambazo zitatufanyia hilo folder kubadilika na kukusanya settings zote ambazo za Windows. So moja kwa moja twende tutengeneze folder katika desktop, right click na create new folder, na hapa itakubidi uweze kurename hiki ambacho nitakiandika mimi godmode dot, halafu utafungua curly braces na humu ndani utaweka hizi kodi, na hizi kodi ambazo zinawekwa humu ndani nitakuwekea katika description ya video hii, utaweza kucopy na kupaste katika sehemu ya kurename hilo folder. So mimi hapa just nitapaste tu kama hivi. So kitu hiki ndo ambacho tutakiwa ukiandike kama ndio jina la hiyo folder. Baada ya hapo uta click enter kuweza kuaccept. Tayari unaona folder lako litabadilika, litaonekana kama hivi, icon ambayo itachukua ni hii. So hapa ukija ukidouble click kufungua hili folder, ndani yake utakuta settings zote za Windows utaweza kuziona hapa. Vitu vyote vile ambavyo ni settings za operating system yako ya Windows vitajipanga hapa katika listi ambayo ni maalum. Autoplay utaona, backup and restore Windows 7 utaona, BitLocker driver encryption utaiona, color management, yani listi ya settings zote ambazo kompyuta yako iko nayo, hiyo operating system yako ipo nayo. So very simple kama hivyo, na utakuwa na uwezo wa kutumia setting mbalimbali. Kama wewe ni mtu wa kuweza kuangalia kompyuta yako vitu tofauti tofauti katika settings, basi hapa itakuwa imekurahisishia na utaweza kupata vitu tofauti tofauti ambavyo pengine vingekuchukua muda kuweza kuvipata. So kupitia folder hii moja utakuwa na uwezo wa kuviona vitu vyote hivyo. Sina la ziada katika video hii, natumai umeweza kujifunza trick hii. Unaweza ukashare na wengine nao ukapata kujifunza. Like video hii, subscribe YouTube channel yetu, usiache kufuatilia na usikose video ambayo itafuata. Kuna kitu maalum ambacho nitakuja kusogezea kitakachoweza kukusaidia katika utumiaji wako wa Windows. Asante sana.